Kwenye hatari ya kuangukiwa. Tukasema ngoja tuwape wenzetu wa Songa ili tuwanusuru watoto wetu. Sasa haiwezekani leo tuje tuanze kuzungumza kwamba wananchi ndio wameshindwa kuchangia nguvu kazi. Na mimi ndugu zangu, na mimi ni Mwanasonga. Na mimi ni Mwanasonga, naomba tufanye kazi kabisa. Leo mimi meno hayaonekani, pamoja na kwamba huwa ni marefu kidogo. Leo mimi hapa sitaki tuchekeane. Ninaomba Mheshimiwa diwani pamoja na mwenyekiti wa kijiji, wananchi wenzangu wa Songa, goja girumba ginani. Tumbo kuna mariko ngare guheka. Leo nene ndio heka. Naomba tushirikiane tuhakikishe haya madarasa yanakamilika. Kama wana Minyaa hapa walikuwa wana madarasa 16, wana vyoo, si wana vitu gani, na wamemaliza. Wanatoa nguvu kazi hapa, mawayo wanatoa hapa. Sasa hapa godo ya kenka tagibega, goyari hapa. Kwa rumba ule ukonda ya shule.
Hata mngesema kila mwanafunzi aje na jiwe naye ingekuwa.
Tuache mchezo, tuache mzaha. Tuache mzaha hii, tunataka kuidhalilisha jamii yetu sisi Wanyaturu tuonekana ni wazembe.
Shida ni uongozi.
Segotia roro nyenye. Ni mwanya Songa ni mwaroro nyenye, ni ndimo roro. Mimi sio mvivu, ni kama ni nyie ni nyie,
Bana, tatizo
Ni mpango kazi haukuweka sawasawa.
naomba sana. Madarasa 6 kwa mpigo, wewe umewahi kupata madarasa 6 kwa mpigo hapa Songa? Tumeamwaga madarasa 6, nilitegemea mfurahi mkamilishe kwa wakati. Sasa leo hii tunafanya fanya hivi, tunakatakata viuno. Hiyo hiyo ndo hawezi. Mimi nasema hiyo biashara haiwezekani. Mheshimiwa diwani, kazi ifanyike. Full stop. Tena wewe ndio ulikuwa unanisumbua nalia kila siku. Angenya wala angenya wakuya. Leo wewe ndo narudi nyuma tena. Nilitegemea wewe ndio nishike mkono nionyeshe kweli kama mheshimiwa mbunge jinsi tulivyokuwa tunaongea, bwana umeleta hela sasa tukamilishe. Hata Samia sasa hivi anashangaa. Mimi nitampigia simu baadaye jiambia mheshimiwa, Wanasonga wametuangusha. Tufunge mlango. Mwayanjana. Tufanye hivyo. Au nimpigie hapa hapa. Anamwambia tu wanawasonga wamesema bwana wamechoka kwa miradi, wamechoka kuleta miradi peleka sehemu nyingine. Tuseme sasa mimi kama ni hapana, basi niambieni huu mradi mtashiriki nguvu kazi?
Ndio.
Mtashiriki? Mwenyekiti wa kijiji.
Naam.
Shura Gayena.
Nasikia.
Wananchi wako tayari kushiriki. Ni wewe ndio nakwamisha. Nini ndio heka wangu mara mbili. Kabisa hii hapa hatuwezi kuchekeana. Naomba ndugu zangu. Kijiji kina watu wangapi?
400.
Wananchi wa kitongoji hiki.
Sio vijiji, ni vitongoji viwili, vitongoji viwili.
Najua ni kijiji. Vitongoji hivi viwili vina wananchi wangapi? Wananchi 400 na kadhaa, si ndio? Sisi hapa madarasa haya mawili yanashindwa yanatushinda kuyakamilisha. Yanatushinda.
Hii imeeleweka Ighondo. Sasa hawa ni mzigo wao, ni kazi kwao. Mwenyekiti wa chama.